Pamoja tuungane, pamoja tuhusishwe, pamoja tuungane.
Majina yangu ni Pastor Margaret Wangui Kariuki na hudumu
Ongeza sauti.
na kanisa la Step to Heaven Ministries Limuru Ndeya. Na ningetaka hata nami kuongea juu ya hayo mambo ambayo kanisa limesukumwa sana. Na kama hili jambo la Shakahola, ningesema jambo moja ya kwamba hata hawa watu waliokuwa wanaenda kule hawakuwa wanaenda kukufa, walikuwa wanaenda kutafuta mazuri, walikuwa wanaenda kutafuta at least kama yale maisha wanaishi yanaweza kuwa yanapanuka kwa sababu ya haya maombi, kwa sababu ya hii miujiza ambao wanaahidiwa, nao wakajipata katika kifo. Ningetaka kusema ya kwamba ile kitu inasukumia watu kuenenda kutafuta miujiza ni ile hali ambayo tuko katika nchi yetu ya Kenya. Ile hali ambayo tuko, hata kulisha watoto ni ngumu. Wakati mwingine watu wengi wale tunaishi hapa Nairobi ni watu wa kukomboa manyumba. Uko na watoto 5, watoto wanasoma, unataka wakule, unataka wavae, unataka kulipa nyumba na unataka kila kitu kiendelee. Ni nini itazuilia wewe kuenda kule Shakahola? Kwa sababu umesikia kuna miujiza. Ni nini itakuzuilia hata kama sio Shakahola kwenda mahala pengine ambapo umesikia kuna unga, kuna nguo, kuna vitu za bure? Utajipata kwa sababu ya ile shida ambayo iko, njaa, mambo mengi yako. Utajipata katika ile hali. Na sasa katika ile hali sasa utajipata badala ya kupata mazuri umeangamia. Sasa ningesema ya kwamba ile hali ambayo tuko kwa wakati huu ndio inasukumilia Wakenya wengi kuenenda katika mambo kama hayo. Unajipata umekufa na familia yako ukitafuta mazuri.
Yes.
Hii mambo ya kuchunguza watumishi ama makanisa, niko na swali moja ningetaka kuuliza. Watachunguzwa nini? Kile ambacho Mungu ameweka, mwanadamu yupi anaweza chunguza?
Kuna.
Kuna mtu anaweza chunguza? Hakuna mtu anaweza chunguza.
Yes.
Utatumia nini? Is it a thermometer?
Nano.
Ama ni ile kitu ya windsock? Ama ni nini mtatumia? Kwa sababu ni Mungu ameita. Wewe kama mwanadamu utaweza kupima Mungu? Kwa sababu kile Mungu ameweka ni Mungu mwenyewe. Tutatumia nini? Kuna jambo lingine ningetaka kusema, kusisitiza na wenzangu hapa wameongea, ya kwamba wakati mtu anaitwa, Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba aliitwa wakati alipokuwa conceived katika tumbo ya mama yake. Alikuwa amesoma wakati ule?
Hapana.
Hakuwa na masomo. Hatusemi masomo ni mabaya. Hata watoto wetu tunasomesha, hata sisi tunasoma. Hatusemi na hatupingi masomo. Lakini utachunguza, kama utachunguza kanisa, utachunguza nini? Vile wanavyoomba ama vile wanavyoabudu. How will you know ile kanisa ambayo ni ya haki? Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu ndio anaweza kujua. Masomo tutasoma na tutasomesha watoto, hatupingi. Na kile ambacho kitafanya sisi kama watumishi nyinyi kama wenye mko nje ambao hamjaingia kwa ministry ama kwa utumishi, matendo yetu. Kwa sababu hawa watu walifuata Shakahola, waliwaambiwa msikule, lakini mwenye kuambia wasikule yeye anakula. Kwa hivyo mimi ningesema hata nyinyi ambao mko nje muangalie matendo ye. Nisikwambie kunywa hii na sikunywi, funga na sifungi, sijui ingia pale na siingi na siingi. Kwa hivyo Mungu atusaidie, na hata kule nje Mungu asaidie watu ili tuweze kushikana pamoja, kanisa lisimame. Kulipa ushuru. Ai, sisi kama kanisa wakati tulipochagua hii serikali tuliambiwa ya kwamba ni bottom up. Sasa tukiongezwa ushuru si ni up bottom? Hapana. Kanisa especially sisi wa kule mashinani, kule ambao hatujafika pale, sisi hapana. Juu hata kuwa kule mashinani kuweza kusimamisha kanisa ni ngumu. Huyo mtu mwenye unakuja kuhubiria hata sadaka ya shilingi 10 anakosa. Ushuru nayo atapata, tutapata wapi? Tutawezaje kulipa hii mambo ya mwisho wa mwaka ambayo tuwa tuna